Miongoni mwa wasanii ambao walizua gumzo tarehe 26 ya mwezi Februari mwaka 2025 mara baada ya kumalizika kwa tukio la Trace, basi ni Marioo. Marioo alitrendi kwa ubaya, sio kwa uzuri. Kuna kutrendi kwa mazuri na kuna trendi kwa namna mbaya, baada ya kushindwa kuperform vizuri live wakati anatumbuiza kwenye jukwaa la Trace Awards huko The Mora visiwani Zanzibar. Kuna namna kama alishindwa hivi kufanya performance nzuri na alijaribu kufanya live performance, so ikawa gumzo sana. Ukienda Kenya huko kwenye blog za Kenya wamemwandika, Tanzania ndo usiseme wanamnanga, so amepitia wakati mgumu sana. Leo hii ni kama amekuja na utetezi ambao yeye anadai kwamba kuna vitu vilifanyika nyuma ya kamera ambavyo ndo vilikwenda kuzalisha kile ambacho kilionekana mbele ya kamera. Vitu gani hivyo? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti live performance aliyofanya na Audiomack, na hii inaonekana iko very clear, nzuri kabisa, anaimba vizuri. Alikuwa ana perform ule wimbo wa Unanichekesha, then akaandika thanks God. Alafu kuna shabiki mmoja akamwambia sasa hii ndo live tunayotaka sisi. Marioo akamwambia kwamba tupo kwenye nyakati za changamoto zaidi, ila tutavuka inshallah. Changamoto nyingi na kubwa zilizotokea nyuma ya kamera ndo zilizalisha kilichotokea mbele ya kamera, ila kwenye hii kitu nowadays tupo level nyingine kabisa, na inshallah kesho itakuwa noma zaidi. Kwa hiyo anadai kwamba kuna changamoto zilizotokea nyuma ya kamera ambazo ndizo zilizozalisha kile ambacho kilitokea mbele ya kamera.
Tulikutana naye Nairobi 2010 na kibaridi cha asubuhi, kijua fulani zote kali sana. 2015 nikamchagua kati, nikamuomba kaniomba, moyoni mwangu